Yana milima na yana mabonde, yana vita ambavyo tunavishinda. Hatushindi kwa sababu ya mkono wetu na nguvu zetu na maarifa yetu. Kulingana na maandiko, Paulo anaonyesha kwamba hata ushindi tulio nao katika maisha inatupasa kukumbuka kwamba tumepewa ushindi huo na Mungu. Afya tulio nayo tumepewa na Mungu. Uzima tulio nao tumepewa na Mungu. So mstari huu unasema mshukuruni Mungu kwa kila jambo, maana haya ndiyo mapenzi yenu yake kwenu katika Kristo Yesu. Mungu ashukuriwe kwa sababu ametupa nafasi ya kuishi tena like hii leo. Sisi tumekuja hapa miaka 6 leo hii. Hapa kulikuwa na kichaka, kulikuwa msitu. Hakukuwa na picha ya namna yoyote ya kuonyesha kwamba jengo la aina hii litasimama mahali hapa. Lakini kwa mpango na mapenzi ya Mungu, ambayo si kwa mapenzi yetu, kwa mipango ya Mungu ya milele, ametuwezesha kufika leo hii, tumesimamisha jengo hili. Hatuwezi kusema ya kwamba tulikuwa na fedha, hatuwezi kusema kwamba tulikuwa na uwezo, hatuwezi kusema kwamba tulikuwa na nguvu, lakini tunaweza kusema kwamba tulikuwa na Mungu. Haleluya. Ndio maana anaitwa Emanueli. Yeye Mungu tuliyekuwa naye, Emanueli aliyekuwa upande wetu, ametufikisha mahali tulipofika katika safari hii, si kwa nguvu na si kwa uwezo. Mpigie Bwana makofi. Wakati mwingine Mungu anashukuriwa kwa yanayoonekana, kwa sababu yale ametenda tumeyaona kwa macho, lakini hatumshukuru Mungu kwa yale yaliyo sirini. Wacha niwakumbushe kitu. Pana watu 10 waliokuwa na ukoma, na Biblia inasema Yesu alipokutana na wao akawaambia waende, wameponywa, sivyo? Bwana asifiwe. Si walienda wote wakifikiria wako wazima? Mmoja akageuka akarudi kwake Bwana akasema anapeleka shukurani. Kulingana na Biblia, kumbe uponyaji ulikuwa haujakamilika. Alipofika kwa Yesu na ibada ya shukurani moyoni mwake, Yesu akamuuliza, na wale 9 hawakutakasika? Bwana asifiwe. Na Yesu akamwambia, enda zako. Na Biblia inasema and he made him whole, akakamilika, akaponywa completely. Inamaanisha kwamba process ya muujiza ilikuwa bado haijakamilika. So aliporudi kuleta ibada ya shukurani, muujiza ukakamilika 100%. Inawezekana tumejenga, lakini tunaporudi na shukurani, ndio muujiza ambao Mungu alikuwa amekusudia uwe mahali hapa uweze kukamilika tena. Inawezekana Mungu wakati mwingine amefanya jambo katika maisha yako, na wewe ukafikiria kwamba umefikia, umeshinda, umefaulu, na ukakosa nafasi ya kurudi kumshukuru Mungu. Kutomshukuru Mungu kunazuilia mambo mengine ambayo yangetendeka tena katika maisha yako. Hello? Kuna mtu ananisikia? Last Sunday nilikuwa nafundisha hapa, na kuna kitu nilikuwa naongelea, but nikakusia sehemu moja ambayo Hana aliporudi kumshukuru Mungu baada ya kumpata Samueli, Biblia inasema ya kwamba na Mungu akafungua tumbo la Hana akapata watoto wengine 5. Ina maana kwamba kama Hana asingelipata nafasi ya kuleta shukurani kwa Mungu, watoto 5 wangezaliwa. Halo? Sasa wewe uliza mtu, sasa wewe, ng'ombe ni moja tu na imezaa na hata huwezi shukuru Mungu. Ndio maana inakufa foot and mouth. Bwana atukuzwe.
Kwa sababu sehemu ya ng'ombe sijasema zikiwa mbili ulete kanisani, nimesema umshukuru Mungu. Unaweza mshukuru Mungu kwa ibada ya kusema hivi nilivyo ni wewe Mungu. Unaweza kumshukuru Mungu kwa maziwa kwa sababu amekupa maziwa. Usinywe ukamsahau Mungu. Na ndiposa tunapopata vitu na kufanikiwa na kufaulu na kunawiri katika maisha yetu. Deuteronomy chapter 8 verse 12. Biblia inasema kumbuka usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Mungu anaweza kutajirisha, akakufanikisha, akakupa hatua ya kusonga, ya kuendelea kwa hali zote. Kumbuka kumshukuru Mungu. Matendo ya Mungu peke yake ndio huwa makuu. Na ahadi za Mungu peke yake ndizo za milele. So Mungu akikusudia kukuzidisha atakuzidisha, na akikusudia kukuinua atakuinua, lakini shukurani iwepo kwa kila anayemcha Mungu. Psalms 107 verse 1 and 2. Yes, sikia mstari wa pili unasema, na waseme hivi waliokombolewa na Bwana, na watangaze hivi waliowezeshwa na Mungu, waliosaidiwa na Mungu, na waseme hivi walio na ufahamu wa Mungu. Ambia mtu ufahamu. Na waseme hivi walio na akili za Mungu, aliyowawezesha Mungu, wamshukuru Mungu kwa sababu fadhili zake ni za milele. Mungu anaweza kufadhili leo, akakufadhili kesho, akakufadhili mwaka ujao, akakusaidia mwaka mwingine, kwa sababu yeye ni Mungu. Mwanadamu anaweza kusaidia leo, lakini akafika kiwango akachoka, akaachana na wewe. But fadhili za Mungu ni za milele. Bwana atukuzwe. So Mungu akishukuriwa atakuwa na nafasi ya kukubeba tena. Mungu akishukuriwa atakuwa nafasi ya kuonyesha matendo yake mema tena. Atazalisha ukuu wake katika maisha yetu. Mungu akishukuriwa ni sawa na vile unavyomshukuru mtu mwingine anasikia vyema. Sisi wanadamu wa kawaida, hata ukiwa na mtoto akala akashiba na akakosa kushukuru, unasikianga ni kama ulizaa dongo. Amen. Na kwa Mungu tunapewa, lakini haturudi kushukuru kwamba Mungu umetenda. Haya ndiyo matendo yako, na hizi ndizo fadhili zako, na huu ndio uwezo wako. Inatupasa kujua jinsi ya kumshukuru Mungu. Tuwe na ufahamu, that understanding. Leta hiyo simu. That understanding ya kuonyesha kwamba mambo haya ambayo yanatendeka katika maisha yetu ni Mungu ametusaidia kuwa nayo. Zaburi 92 mstari wa kwanza, hapo ndipo unapomalizia nikikukumbusha hivi. Thanksgiving. At times in thanksgiving you need to give offering. Katika shukurani wakati mwingine unahitaji kutoa sadaka. In thanksgiving at times unahitaji kusacrifice, kutoa dhabihu. Bwana asifiwe. Umemaka hayo maneno? In thanksgiving, katika shukurani, kwenda kumshukuru Mungu, nyakati nyingine inatakikana utoe sadaka. Na wakati mwingine unahitajika kutoa dhabihu. Why do we thank God? Kwa nini tumshukuru Mungu? Because of his good characters. Kwa sababu ya tabia zake, uzuri wake na wema wake katika maisha yetu. Jina la Yesu litukuzwe. Also, why we thank God? We thank God kwa sababu he answers our prayers. Anajibu maombi yetu. Wakati mwingine hatujaomba kwa kiwango kinachohitajika, lakini kwa sababu yeye ni Mungu na ni mwaminifu kwetu, Anajibu maombi yetu. And that is why tunatakana kumshukuru Mungu. Also we thank God kwa sababu ametupa peace, ametupa amani. Bwana asifiwe. Kama hatungekuwa na amani tungekuwa hapa? La. Nchi ya Kenya haingekuwa leo imetulia, tungekuwa hapa? Hapana. Wale watu wanatoka karibu na Kakuma wako wapi? Kuna Pastor Emmanuel. Pastor Emmanuel ndiye ako kona gani? Yeye ndiye anajuanga vile watu wanakaa kwa kambi ya Kakuma. Bwana asifiwe. Watu walihama nchi yao, walikosa amani, wamekuja kuishi kwa wenyewe. Sasa sisi tulio na amani tumewahi fikiria kwamba amani tulionayo inapasa tumshukuru Mungu. Wale wameoleka, umeoleka, unaishi na mtu haukumjua, ulimpata ako na 32 teeth. Meno ngapi? 32, na kama hakungoa vizuri ako na 34. Unakaa na hiyo mwanaume mwaka unaisha, uko tu na amani, umekula vizuri, hata huwezi mshukuru Mungu. Ashukuriwe Mungu kwa kuwa ni mwema, kwa sababu fadhili zake ni za milele. Last verse yenye tulikuwa tunasoma,
Ni neno jema kumshukuru Bwana na kulikimbilia jina lako, ee uliye juu.
ni neno jema kati ya maneno yote yaliyo mazuri. Neno lililo jema kati ya yote ni kumshukuru Bwana. Yeye aliye juu inamaanisha kwamba anayetawala. Aliye juu inamaanisha kwamba aliye na uwezo. Aliye juu inamaanisha kwamba anayemiliki. Aliye juu inamaanisha aliye na amri. Bwana asifiwe. Siku hizi president akisema turn right, si huwa mna turn to right. Turn left, si mna turn to left. Yeye ndiye aliye juu. So Mungu yupo juu na juu yetu. Ashukuriwe, aabudiwe na atukuzwe milele yote. Mpigie Yesu makofi tunaposimama nikikamilisha hiyo session. Bwana tukisema wastahili sifa, heshima adhama, wastahili. Ibankutelalo Ipenda simboritala Sebo says of Wastahili Bwana wa mabwana, Bwana wa mabwana, wastahili, wastahili Bwana, wastahili Bwana, wastahili Bwana, pokea. Tunainua mikono tukisema wastahili wewe, wewe Bwana. Juu ya miungu hakuna mwingine, juu ya falme zote hakuna mwingine. Mamlaka yote na sifa ni zako wewe. Ai, ai, haleluya. Inua mikono yako mwambie Bwana, umbali huu ni wewe. Inua sauti yako mwambie Bwana, umbali huu umenitoa ni wewe.
Shukuru kwa wema wako Bwana.
Kama si Bwana Israeli na aseme sasa, mwambie Bwana, umbali huu umenitoa ni wewe.
Asante kwa masaa haya Jehova. Asante kwa dakika hii Yehova.
Umbali huu umenitoa mfalme wa amani ni wewe.
Nakushukuru maana uko tayari kunena na moyo wangu, kunena na maisha yangu mchana wa leo.
Umbali huu umenileta Mungu wa pekee ni wewe. Umbali huu e Mtakatifu imegharimu mkono wako.
Ninakuheshimu Bwana maana umetukuka.
Lord God, King of the glory, mighty and the Holy One of Israel.
Ninakuabudu kwa sababu wewe ni mtakatifu Bwana. Niko tayari kusikia kutoka kwako Yesu.
Hakuna mwingine Bwana.
Hakuna aliye mwaminifu na hakuna aliye msaada kama si wewe.
Naomba Roho Mtakatifu aliye mwalimu mwema anifundishe na kunipa hekima na ufahamu wako, nikatenda yaliyo mapenzi yako Bwana, kwa utukufu wa jina lako Yesu.
Unaweza Mfalme, unaweza Ebeneza, unaweza Bwana wa majeshi, unaweza Mungu wa utukufu. Hapana mwingine Bwana.
Ninakuabudu wewe, ninakuheshimu Masia, maana hakuna aliye kama wewe.
Lord, I worship you. I glorify your name, Lord.
Unastahili heshima na utukufu wote Bwana.
Unastahili Mfalme wa wafalme.
Asante Mwokozi, asante Jehova, maana umeinuliwa juu ya mbingu zote, juu ya falme zote, wewe umetukuka Bwana.
Wewe ni Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi. Nakupenda na nakuheshimu. Asante Bwana wa majeshi. Thank you, Jesus.
Asante Mtakatifu, asante Mungu Mwenyezi.
Amen.
Uinuliwe, uinuliwe, wewe unastahili Bwana, unastahili Mwokozi.
Uinuliwe Jehova, uinuliwe Mesia. Amen. Bwana, asante kwa damu ya pekee, damu ya Kristo. Baba, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante Bwana.
Asante kwa umbali huu ambao umetutoa Mfalme.
Ndio Yesu,
Asante kwa enzi zako na asante kwa falme zako. Asante kwamba Bwana mchana huu umeturuhusu jeshi kubwa kama hili kukusanyika hapa kukuabudu wewe pekee.
Yesu.
Tunasema uinuliwe Mfalme na utukuzwe, kwa maana wewe ni Bwana.
Ndio Bwana,
Umetupa uzima, umeturuhusu tangia asubuhi mpaka leo, mpaka masaa haya Bwana, ya kwamba tuko hapa na tuko hai. Tuna kila sababu za kulitukuza jina lako.
ndio Yesu,
Asante ni kwa ajili ya ushirika huu wa Garden of Praise chini ya mtumishi wako Apostle Mark na jamii yake na viongozi wote Bwana ambao wamesababisha kazi hii kufika hapa.
Yes, ndio,
Baba, naomba kama maisha yao yasibaki mahala pale pa chini, wainue kwa viwango vyao Bwana, kila mmoja sawasawa na maombi yake. Baba Bwana, watende mema. Na asante pia kwa wageni wote wale ambao wametoka karibu na mbali. We pray for your favor, we pray for the grace, we pray for the divine favor katika maisha yao. Wawezeshe Bwana. Na namna nimesimama kwenye huu mlima mchana huu Bwana, pia naomba nipe kibali mbele zako na mbele za watoto wako, na ni katika jina safi kuu la Kristo. Weka mikono yako pamoja unaposhangilia Bwana katika jina la Yesu.
haleluya.
Shangilia Bwana kwa jina la Yesu. Amen. Naomba umsalimie aliye karibu na wewe kwa niaba yangu. Mwambie huyo mchungaji ndiye amekusalimia. Yaani mkono ni yako lakini salamu ni ya nani? Naomba urudie tena. Mkono ni yako lakini salamu ni yangu. Mwambie huyo pastor ndiye amekusalimia. Amen. Wakati mwingi it's just a joy unapokuwa nyumbani mwa Bwana, alafu furaha, yani the what you call it, katika uso wako there is some beauty of joy. Hata kama nyumbani mumekosana, ukifika kwa church ijulikane ya kwamba umefika nyumbani kwa baba yako mwenye angalii udhaifu yako, angalii kama ulipigwa ama ulilala njaa, angalii kama ulikuwa na sabuni, ama angalii hizo vitu, anaangalia tu moyo wenye umekuja kumwabudu. So unapokuwa nyumbani mwa Bwana, ona, wacha mashetani na madimoni gosi, mama na madimoni. Amadimoni gosi gamana obemba mnasaya. Yaani unasemaje kwa mashetani yote ijue ya kwamba uko nyumbani mwa nani? Msilete madimoni go ngwenu alafu lete mkanisa hapa. Don't bring those madimoni from your home. Alafu leta mkanisa hapana, be happy. Anasema Daudi, nilifurahi waliponiambia twende nyumbani mwa nani? Bwana, ukifika kwa church nikwambia achana na shida zingine. Furaha tu, furaha tu ndani ya moyo wako. And let me tell you, furaha anasema Mithali kwamba ni dawa ya mifupa. Unaelewa? Ni dawa ndani ya mifupa ya kansa huwa inakula hizo bone marrow. Furaha yako ndani mwako, ndani mwa Kristo, ndio dawa ya hiyo kansa. Sasa usio umekasirika nyumbani, tena umekuja kwa church umekasirika. Sasa wewe tukupeleke wapi? Halo? Mahala penye kuna watu tu wasemi chochote na wamekasirika ni hapo St. Michael. Wale ambao mmewahi happen kwenda St. Michael. Hapo kila mtu amenyamaza, na hata sisi wenye tumeenda kutoa mtu wetu hatuna furaha sana, machozi yako mengi. Mahala penye kuna sauti zinakaa ni kama za huzuni, lakini ni za shangwe, ni kwa maternity. Wamama wanalia lakini wanaleta uzima duniani. Naomba hivi, hata kama kuna matatizo ya aina gani, any moment you find yourself in the house of God, go kwa theater ya Mungu, go kwa hiyo maternity ya Mungu, Una uchungu ndio push, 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 push. You are pushing. Kuna pain, lakini hiyo pain inazalisha uzima ndani mwa mifupa yako. Wacha tuwe hivyo watoto wa Mungu. Amen. Apostle Mark pamoja na mke wako na timu ya uongozi wa hapa Garden of Praise, Mwalimu Karani, na wazee wote na wachungaji, chini ya neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako kutoka Lodwar, Mukokwa, sikia Minyani na kwengine Kitale. Nasema asanteni sana kwa kazi hii kuu ambayo Bwana amefanya na nyinyi. Nimewahi kuwa hapa kama hili jengo liko, sijui kwa Lindo ama kwa wapi. Tulikuwa kwa Lindo somewhere, na tulikuwa na maaskofu marafiki, tumekuja kumwona huyu mzee, wakaniweka mimi, wakasema maana hodari uko na neema, wewe omba. So tuna ushirika unajiita fellowship, what you call it, founders of what? Waanzilishi, ushirika waanzilishi wa huduma hapa Kiminini. So tuko kama maaskofu 9 hivi. Sasa nikashangaa kwa hawa 9, hawa chair akasema hodari wewe ndio uko na neema ya kutaka huku imalizike. Na niliomba tu kwa imani. So hata kama Wakorea walitokea wapi ama mimi sijui, Mungu ndiye aliwashika mahala penye wako. So hata pia nakuwa encourage kama you can just pray from zero, kama penye Mama Joy alisema the local preacher whatever, you can just pray from locality and God answers the prayers. Nimevunjwa moyo nikatoroka nikaenda kwa ndugu yangu. Yeye ni mchungaji. Nikikuwa hapo ndio kwa timu ya praise yake ndio nilikutana na mke wangu. So mimi namuona kulikuwa na wasichana wengi sana. Na mimi nikawa nimetokelezea, walikuwa wananiita Ango. Ango ndugu ya pastor. Hao wasichana wengine wote maongezi yao walikuwa ni kama wana, okay, mtu akiongea unasajua penye haka anaelekea. Lakini huyu peke yake ndiye hakuwahi songa penye mimi niko. Nikaenda kwa mtu wa keyboard, nimesikia maneno yako hapa. Baada ya nimekaa muda, nimezoeana na hiyo church na nini, nikauza mtu wa keyboard, niambie kwa historia ya kila mmoja kwa hawa ladies. Keyboard ndio wanajua. Kaniambia huyo ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi, huyu ni hivi. Alipofika kwa mke wangu akasema huyo anakuanga shule mara nyingi, sasa sijui sana, lakini si mbaya. Nikaona huyu mwenye keyboard hajui habari zake. Wacha nijaribie hapo. Na si kujua mambo mengi. Okay, alikuwa huko waliniita pastor pia. Sasa ni vigumu sana pastor kwenda kuulizana. Unaulizaje? Ama nitumie Kiswahili, unatongoza aje wewe pastor? So nikampa tu story yangu, nikamwambia mimi nataka mtu wa kuoa. Sikumwambia story zingine, nataka tu mtu wa kuoa nini? Wa kuoa. Akaniambia kama Mungu ndiye amekutuma kwangu. Hayo ndio maneno yake alisema. Iwe hivyo. Hiyo ilikuwa mwezi wa 4. Mwezi wa 8, hatukuwa na mambo mengi, mwezi wa 4, mwezi wa 8 tuko pamoja. Leo tuko miaka 23. Sasa usiniambie eti sijajua huyo dada, hapana. Julia mbele. Akikuja kwangu sikuwa na blanketi, nilikuwa niko na blanketi mbili ya shule. Mattress hakuna, nilikuwa nimeuza ndio nipate fare ya kuja nyumbani. Na mattress nilikuwa nayo hapa nyumbani kwa lugha ya huku hapa ni Trans Nzoia, lakini Bungoma ilikuwa inaitwa Bukusu mattress. Nakata nyasi zinakauka pale nje, alafu nasindilia kwa gunia. Hiyo ndio malazi nilikuwa nayo. Huyu mtoto ya watu hakuangalia hizo vitu. Maisha yalikuwa ya kuombaomba, tuchape kibarua. Nimefanya kazi ya watchman, nimefanya kazi ya kulisha manguruwe, nimefanya kazi ya kuendesha matrakta na kulima, hizo vitu zote. Lakini ona nikwambie, Karani amesema hapa kwamba Mungu akikataa amekataa. Hello. Lakini hapo tu na mimi. Leo tunatembea kama wafalme. Leo tunatembea kama wafalme. Lakini ungetupata miaka 15 iliyopita, au ungetamani kuwa rafiki yangu. Nimeenda kwa mikutano za wachungaji, ile ilikuwa mbaya kabisa. Tumeenda kwa matanga, walisema wachungaji muamke, wachungaji wenye wako hapo wenye sio hii kanisa wakuja wasalamiane. Mimi naamka nimevaa t-shirt na long nyingine ya corduroy. Nakumbuka mpaka leo. Viatu zilikuwa zimechapa hii kitu na maana ni moja uko nayo. Sasa ni kama miguu zako zimebend. Si haikwangi hivyo, ni kiatu moja uko nayo. Mke wangu amekaa hapo nyuma. So nasema huyu ni Pastor Hodari. Mke wa mchungaji rafiki anasema hawa wachungaji kama hawa ndio wanatuaibisha. Mke wangu Kuja kuniambia nyumbani na anasema mwenye amesema nasikia kuvunjika moyo sana. Lakini karani, asante kwa kusema maneno ya Mungu, kwa kama si Mungu na Israeli aseme sasa. Halo. Niruhusu kwa muda mfupi niseme kuhusu the spirit of arrival. The spirit of kila mtu ndani mwake. Mungu hajaumba tu wewe kwa kuweka mahala penye uko hivyo ulivyo. Ndani mwako there is what we call the spirit of arrival. Arrival ni kusema there is a destiny, there is a place of your value, there is a place of your dimension, ama there is a place of your favor. Kuna kitu tu ambacho si you are not determined from where you are. Hawezi ukalinganishwa na mahala penye upo. There is an arrival, kuna roho ya kufika ndani mwako. Na watu wanaweza kukosa kukufahamu kabisa katika utangulizi wa maisha yako, maana si wao walikuumba. Kama wanadamu ndio wangekuwa wamekuumba, wangekuwa wanajua wewe utafika wapi. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu hajawahi funulia mwanadamu yoyote kuhusu hatima yako na hatima yangu. Hatima yangu iko tu kwa mikono ya Mungu, na ndio ameniumba sisi nilivyo, na ndani mwangu kuna hiyo roho ya kufika. Na kama haujui ya kwamba kuna siku nitafika, unaweza ukanihukumu venye unataka kunihukumu. Ona, hii church ilikuwa ni kitu yenye iko ndani ya roho ya hawa watumishi, haikuonekana na macho yetu. Hata ni kama ungeniambia nikuje huku, sijui hapa inaitwa wapi, bai huku ndani kabisa, nikakwambia ndugu, akili yako haifanyi vizuri, maana hapa ni msituni sana, lakini kama ni kanisa lazima tuweke tamu. Lakini ndani mwa hawa wapendwa kulikuwa na the spirit of arrival. Now walipofika haya maeneo, nimesikia ushuhuda wa karani kwamba point moja wakasonga, inadhihirisha the arrival spirit imeanza kufika. Hii jengo lenye tunamshukuru Mungu kwa leo, hatumshukuru kwa sababu pesa zilitumika, tunamshukuru maana kuna roho ya kufika. Kama hawa wangekuwa failure, automatically hakungekuwa na hili jengo. Forget about the vision and the purpose. I'm just talking about the spirit of arrival. Now, shetani kama angepewa nafasi ya kujua maisha yako na yangu, I'm sure siku ya kuzaliwa ndio ungekufa. Kupe mfano kutoka kwa Bible. Mungu amemwita Musa. Amemwambia nimesikia kilio cha wana wa Israeli. Exodus chapter 3, 4, 5, 6 mpaka 7 huko mbele. Na anasema ni wewe niko natumanisha. Musa mwenye anataka kutumanishwa ni Musa mwenye ameishi wapi? Kwa makazi ya mfalme. Bible inasema kwenye Matendo ya Mitume 7:21 ya kwamba alikuwa amesoma hekima yote ya Misri na alikuwa mwepesi, he was very fluent, yani Kiingereza chake ni kizuri, lakini kwa sababu ya kile kilitokea hapo akawa ametoroka, maana alikuwa anatetea ndugu yake asipigwe na Mumisri, akaogopa, maana ujumbe umeenda, maana alikuwa amemsika mtu wa kwanza, akaona huyu, akamwambia unataka kuniua penye uliua fulani. So Musa akaona hapa deals zangu zimejulikana, so akatoroka. Katika yale maficho, elewa ni 40 years. Na unajua story ya Musa, amezaliwa, ametupwa ndani ya bahari, amesababisha wana wa Farao wamewacha shawa kwa palace, wameenda mtoni. Walikuwa wanafanya nini? Na nyumbani kwao kuna shawa. Huko ndiko kwenye kuna sauti inatokea kwa hiyo basket. Maana makusudi ya Mungu wapendwa, kama yako juu yako haimaanishi, haijalishi environment. Lazima Mungu atasababisha mtu kutoka mahala popote. Maana ndani mwako kuna roho ya kufika. Na Musa hakuwa akufe mahala pale kwa hiyo kisanduku cha ametupwa ndani. Ameishi palace, ametoka hapo ameenda huko penye ameenda 40 years later. Wana wa Israeli wanalia. Mungu anasema nimesikia sauti, na anatumanisha Musa. Anapokuja hakuji ni kusema kwamba nimetumanisha na Mungu na tunaenda, kukakuwa pia na pingamizi. Bible yangu inaniambia Mungu ndiye alimwambia Musa, nitafanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sababu ni nini? Kwamba mtakapokuwa mmetokelezea mwisho, Farao atafahamu ya kwamba hakika Israeli ilikuwa na Mungu. Maana mkitoka tu hivyo kiwepesi, atafikiria ni mpango yako wewe kama Musa, lakini nataka ajue ya kwamba ni Mungu ndio nimesababisha ninyi kutoka. Maana katika utumwa haiko wakae huko wakufie huko. Ilikuwa siku ifike, roho ya kufika penye wanataka wafike ilikuwa ndani mwao, njia ndio ilikuwa hakuna. Na Mungu Njia yakamtuma huyo Moses. Amefika hapa mapigo ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka ya 10 ambayo ilihusishwa damu. Farao alipoona damu na mwana the firstborn wamekufa, akaona there is no replacement of the blood. Maana damu ya Yesu haiwezi kulinganishwa na damu ya kuku za kwetu ambayo tumechinja mara kweli. Kama wako hapa, hii makuku mnachinja ilisioma, naomba uende uache kuanzia leo. Haikusaidii chochote na haibebi, haizuii dhambi na haizuii marehemu. Biblia inaniambia kwamba mtu akishakufa ameshakufa, kumbukumbu lake haliko tena kwa wale ambao wanaishi. Mimi nikishalala nimelala, na ukiniletea suti wakati nimekufa sitavaa, maana sijui. In other words, hawa watumishi wa Mungu mwapee vitu kama wangali hai. Kama ni suti nunueni hapa. Mama askofu avae vitu zenu, lakini msingoje wamefunika macho kwa jeneza ndio wao wanakuja na suti, wanakuambia wanasafiri wapi? Kuna penye niko naenda, niko kwa hiyo jeneza, safari ya mwisho ya kwenda wapi? Kaburini. Sasa upendo wa mauti si upendo wa Mungu. Nipende wakati unaniona. Ona, kama kuna mtu anatamani kwenda kuwekea mwenzako nywele nzuri ya whatever, mfanyie kama anai. Nimezika watu apostle, na wewe ni shahidi. Watoto wanazika mama yao, hawakuwahi mpeleka saluni hata siku moja. Lakini hiyo siku mmepaka mama mpaka na lipstick. Mmeweka pencil hapa. So sisi tunaangalia kwa jeneza tunaona mama venye alikuwa anaishi na saa hizi venye hako ni vitu mbili. Maana watoto mnataka kuficha, ati mnaficha aibu ya mama yenu, ndio mnampea boda kama amekufa. Hakuna baraka kwa mwili ambao umekufa. Marehemu hana baraka. Wengine mama yenu hajaishi kwa nyumba ya tiles, lakini siku ya kwa jeneza hapo kando apostle, ndani ya kaburi wamejaza hizi tiles, kando wameweka tiles huku, na wanasema mchanga isimwendee. Na mama alikuwa anaishi kwa nyumba ya vumbi. Mpendo anahitaji uamke kutoka kwa hizi vitu za ujinga. Ona, mfanyie mtu angali hai. Baraka za mama yangu na baba yangu kama yuko hai, maneno ya kinywa chake ndio inabeba baraka, sio tiles ndani ya kaburi. Naomba ukuwe na roho ya kufika. Ukikuwa na roho ya kufika, utaachana na ujinga na desturi za Waluhya. Utakuwa mtoto wa ufalme. Utakuwa unajua nitawatunza watu kama wangali hai. Usingoje watu wamelala ndio wanakuja na hizo mavitu zako. Mimi naambia kanisa langu hivi. Kwangu si mbali na Kiminini, ni hapa tu Kiminini hapa. Kutoka cottage mpaka kwangu ni kama dakika 10 ama ngapi nimefika. Naambia mwili wangu nikishakufa, mwili wangu msilete kanisani. Mwili kutoka cottage uende wapi? Mseme ati akundi askofu yetu, wachana hizo vitu za ujinga. Mwili nimekufa, nimekufa, peleka nyumbani mwili. Na nikaambia mke wangu, in case mimi kama natangulia, wasikusumbue tunaenda kutafuta suti hizi zenye niko nazo, tafuta moja. Peana kwa hawa jamaa. Hakuna mtu atakuja kuangalia ati ilikuwa suti mzee ama suti mpya, hapana. Suti ziko, kama ni viatu ziko hapo kwa nyumba, kwani nimewachia nani? Maana sikibaki hapo ndugu zangu watakuja tu wabebe waende nazo. Sasa kupunguza gharama, let's use the available material. Hapana, tusiende sana mambo hii yenye tunajisungusha, tunafanya kitu inakuwa ngumu na kitu ambayo ingekuwa rahisi. Hii imekuwa by the way, nilikuwa nimefika wapi? Musa wakati amevuka nchi bahari ya Shamu, nguvu za Musa zilikuwa kwa mikono yake. Halo. Nguvu za Joshua zilikuwa kwa miguu yake. Wakati Musa alipokuwa akiinua mikono, Israeli ilikuwa inashinda. Wamefika kwa bahari ya Shamu, Musa hakuingia kwa maji, aliinua tu mikono, bahari kukakuwa na njia. Lakini ikifika wakati wa Joshua mwenye ametoka kwa Musa, yeye wanamwambia hapana, mahala penye miguu yako itakanyaga, hiyo nchi nimewapea ninyi. Akikanyaga kwa hiyo River Jordan kwa miguu zake na makuhani, njia ikapatikana. So your calling and my calling haziwezi kafanana, lakini end our destiny ni moja. Now Musa ameinua mikono, wamepita, wameshangilia wote, wamefika ng'ambo ya pili. Wakina Miriam wakaanza sifa kando ya bahari. Wameona matendo makuu ambayo Mungu ameyafanya, wakaimba. Ona, nikurudisha hapa nyuma kidogo. Wakati Musa ametupa fimbo yake chini, inasema kwamba fimbo yake iligeuka ikakuwa nyoka. Maana pia magician walikuwa wamefanya nyoka zimetokelezea, nyoka ya Musa.
Ikakula nyoka za hawa waganga. Haleluya. Haleluya. Na kile chenye the grace yenye Mungu ameweka mikononi mwako and the spirit of arrival, Mungu haruhusu shetani kuijua. Mungu angeruhusu shetani kujua kwamba nguvu za Musa na Israeli ziko ndani ya fimbo, I'm sure shetani hangeng'ang'ana na Musa, angekuja kuchukua tu fimbo na biashara ya Israeli haungekuwa unasikia kufika leo. Lakini Mungu hawezi akamfichulia adui yako the source of your power. Lakini usiogope waganga wanafanya nini. The beauty with our Father ni kwamba hawezi akaruhusu shetani kujua the source of my power. Hawezi akajua. Mfano rahisi ni huu. Wakati wamevuka bahari ya Shamu, Bible inasema akaruhusu wa Misri na magari zao zote. So walikuwa wanakaa ni kama wako wanaenda ng'ambo. Miriamu wameweka sifa Jukuluchendo ndisa, wamemaliza hiyo, wameimba sifa huko, lakini magari ya Farao iko wapi? Ndani ya maji ni wafuata. Sasa wanakaa ni kama wanasonga, lakini Bible inasema miguu yao Mungu alitoa hewa. Sasa zilikuwa miguu gari inafanyia tu hapo, lakini haisongi, na wenye wako nyuma wote wako wanakuja. Wakati Mungu alipoona wamejaa wote ndani ya bahari, njia ya wateule wachawi hawapiti, akaziba hiyo maji. Njia ya wateule wachawi hawapiti. Usiogope eti wamekuwekea uchawi kwa lango lako. Hakuna uchawi. As long as you are the righteous of the Lord, wachawi hawapiti. Akawakusanya wote wakasombwa na maji, mmoja kwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Now, life responds to your inner configuration. I'm talking about the spirit of arrival. The life, your life is configured. Configured ni kusema it's an arrangement, it is a pattern, it's a structure. Maisha yako yako na mpangilio fulani, na haya maisha yako hayategemei na external expression. Maisha yako hayategemei na vitu za nje. Maisha yako yanategemea na kile chenye mtu amebeba ndani. Hili kanisa nimekupea mfano, lilikuwa ndani ya hawa watumishi wa Mungu. Hii Garden of Praise ilikuwa ndani ya hawa watu wa nani? Wa Mungu. Na ukitaka kujua ni ukweli, mimi tangu nizaliwe sijai hubiri huku kwenye niko, lakini niko hapa. Nani amefanya nimekuja hapa? Si ilikuwa ndani ya huyu mtu. Maisha yako hayategemei na vitu za nje, yanategemea na chenye umebeba ndani yako, ndio inazalisha vitu zenye watu wengine wanaona nje. Sasa ufanyaje? Mama mmoja amekuwa hapa, mchungaji akasema kwamba mbinguni hakuna makanisa, mbinguni ni utakatifu. Sasa alisema hivyo na mmekuwa hapa mkasikia. Sasa ndani yako, ndani ambapo kumejaa utakatifu, ndani ambapo kuna resources ya Mungu, ndio ina determine huko unaenda kufika wapi kesho. Usisumbukane sana na the flesh. Work so much on your inner man. Huyu mtu wa ndani ndiye anadetermine. Naelewa mimi tu bado ni maragori mwana muruga kutoa itigo ile donana. Ukinichokoza kuna ile utigo itaanza kutokelezea. Sasa kazi yangu lazima ni work on that man, huyu mtu ambaye wanasema huko, wanasema aje kwa kabila yenu. Mtu wa kabila yako ni nini? Kwa tunasema mtu hili yolo. Hili ni ukoo. Mbapo omundu weholo. Sasa huyo mtu wa holo yako, huyo mtu hili lolo, huyo mtu wa ndani ndio mtu unahitaji ufanyie kazi. Let me tell you for free. Baba yangu ni polygamous. Na ndio maana alioa mama mwingine huko, akaoa mama mwingine wapi? Huko. Baba yangu alikuwa anafanya kazi ya driver. Zamani zile ilikuwa ni mawingo basi. Wale mnakumbuka, hata mimi sikuziona. Lakini nilikuwa nasikia alikuwa anatoa watu huko Kolongolo mpaka Kisumu huku kwetu. Now Kisumu ambayo ni huko kwetu, huko kuna mama. My mom alikuwa ametoka kwa ndoa nyingine. Amefukuzwa kwa sababu kuna miscarriage. Mama ananiambia yungali anaishi hapo miaka 84 leo, naishi na yeye nyumbani kwetu. Anasema hiyo ndoa ya kwanza alimiscarry 1 2 3 4 5 6 7. Wakasema huyu hako na mikosi. Baba mwenye alikuwa ameoa mama yungali anaishi huyo mzee, akamuongeza 14 wives kama punishment.
Huyu akakuwa ndio mfanyakazi wa hawa mama wengine wote, maana amechukuliwa kama lahana. So baadaye kwa hiyo jamii tu kuna my brother anaitwa Mako Majidi, sio? Kuna my sister kwa hiyo familia anaitwa Nabangala. Bangala na wananiambia walimuokota. Yaani ndio wamtengeneza azae, wanaenda kutupa mtoto alafu wanamuokota. Okay, hiyo ndoa haikuenda. Baba yangu alikutana na mama kwa bar. Saa zile zamani zile ilikuwa inaitwa club. Club ilikuwa ni jioni, wanaweka busaa, watu wanakunywa. So bila shaka my dad, kwa ndiye apate msichana wa bar, lazima pia alikuwa anagonga ki. Hapo ndio walikutania. Huyu mwenye anakuongelesha chembe chembe zake, if I don't work on the spirit of arrival, kunirudisha hapa tu kwa polygamy, I don't struggle. Sing'ang'ani, yani it's like in a twinkling of an eye uko huku. Sasa kile chenye kiko ndani yako ndio kina determine pale kwenye unataka kwenda. If you come from a polygamous family, inamaanisha the spirit of polygamy it is just within you. Na haung'ang'ani. Kama baba yako aliwahi kunywa pombe, chembe chembe, madaktari wako hapa awasani alisema, waliwao walisema mtu akishaonja pombe, ukizaa mtoto automatically pombe inakuwa ndani ya damu yake. That's why akionja kidogo tu pap, maana baba ulipomzaa ulikuwa unakunywa pombe. It's an automatic thing. Now maisha ni nini? Maisha sio vitu tunaona. Maisha ni vitu zenye hatuoni. Aje anasema Suleimani ya kwamba ni nani anayejua penye mtoto huwa anaumbika ndani ya tumbo ya mama? Maana mwanadamu ako na mifupa, nywele iko juu yake, lakini anaumbika ndani ya tumbo. Na anasema kama penye hatuwezi kujua upepo unatoka wapi na unaenda wapi, hivyo ndivyo hatuwezi kutambua mambo ya Mungu. In other words, our life it is spiritual. Now, if our life is spiritual, then in you there is that we call the spirit of arrival. Now, if you align the spirit of arrival with your destiny, then God automatically is in your walk. Lakini kama unajichanganya wapenzi, leo uko kanisani, kesho hauko kanisani. Bwana asifiwe. Wanaume, Bwana asifiwe. Wanaume, we use our cable. Nikisema cable mnanielewa? Wanaume, we must take care of our cable. Umeelewa? Kwa wachache. If your cable represents you. Wanaume, Bwana asifiwe. Your cable carries the genetic. Walimu wako hapa, the genes, the generation that we see hapa, it comes from your cable. Now, if you open your cable everywhere, that's why we see them. Ndio maana tuko na shida, kwa maana cable hii ya stima ikifunguliwa na ikuwe naked hivi na ikuwa na live wire, nini inafanyika? Wanaume, Bwana asifiwe. Let's take care of our cable. Cable usiwache kila mahala, cable, cable inachoma. Every living human being carries a certain environment. Nisome hii mstari, Proverbs 13:20. Inasemaje? Enenda pamoja na wenye hekima, nawe utakuwa na hekima. Na anasema bali rafiki wa wapumbavu atafanya nini? Ataumia. Na nimesema pale juu, kila maisha yako na environment. Every life has what we call ama carries the environment. Now, be wise enough to choose your companion. Wanasema nionyeshe marafiki zako and I will tell who you are. Marafiki hakuna mwenye anakulazimishia kuchagua, wewe ndio unachagua mwenye. So huwezi kusema ati fulani huyo na ubaya wake na nini ati amejilazimishia kwangu, wewe ndio umechagua. Na kila maisha ya mtu yako na environment. If your friends, the environment si nzuri, automatically your environment also will not be good. So be careful, kuwa makini. Maana me as an environment, Ndani mwangu kuna the spirit of arrival. Kama mimi ni msharati nikitembea na msharati, what happens? Mimi kama ni mwizi nikitembea na mwizi, what happens? Hiyo environment yangu wewe una you adopt from it direct. Lakini ukitembea na watu wenye hekima, inamaanisha ndani mwangu kunazaliwa nini? Ni kusema roho ya hekima yenye iko kwa wenye hekima inakuwa pia juu yako. Maana roho huwa zinaambukizana. Praise be the name of the living God. Mimi penye nimekuja hapa, let me give you a testimony. Hawa wazee kwa hii mambo ya bishops na whatever founders, mimi ndio mdogo kwao. Yaani mimi ndio kijana ya mkono, wakitaka kutuma wanatuma mimi. Hawa wazee hapa. Kwa sababu sasa wote ni wakubwa kwangu. Sasa mimi ndio niko mdogo peke yake, bali nashukuru Mungu niko katikati ya watu wa nguvu. Hapa Kiminini hawa wazee wote wenye tuko na wao wako kanisa zao ziko na plot na zimejenga. Mimi peke yangu ndio nilikuwa nafanyia kanisa kwa rendo katikati ya kwa masoko ya Kiminini. Tumekodesha kwa uwanja, tumejifanya mahala pale. Hello. But ministry yetu haijaanzia Kiminini, imeanzia huko Shihendu. Shihendu tuli hand over church yenye iko complete na kila kitu, tukakuja Kiminini kukuja kuanza fresh. Sitakiwa na our son tumemwachia church huko Shihendu. Katikati ya hawa wapendwa wenye wako na plot, last year tukikuwa kwa mkesha, kaambia wapendwa, 2026 hatukui tena kwa what you call it, hatukui tena kwa plot ya kukodesha. As a ministry ama as a church tutakuwa kwa plot yetu. Just by faith. Kiminini plot ni milioni 5 ya 50 by 100. Sio shilingi 400. 5 what? Million. Na wachungaji tunakuwa na wendazimu wa rohoni. Unasimama ukisema 2026 wapendwa, liwe liwalo, shetani akubali akose kukubali, hatukui kwa plot ya kukodesha. Mshirika mwenye wako hapo chini mwenye hampatani na roho yako anajiuliza wendazimu wanakuwa nao. Maana mtu mwenye ako na akili timamu hawezi akaongea ujinga wa namna hii. So out of 100 maybe 10 tu wanasema amen ambayo imejaa Roho Mtakatifu. Lakini 90 wanasema hey, hata kweli watu wengine, hata kweli, hata kweli. Kwa chache hata hapa wako wakitangaza kitu hapo, nataka tuwe kitu ya 50,000. Wao ndio wa kwanza kusema hey. Hata si unasemaje kama hiyo, hata hajajua hapo kwamba sasa watoto nataka warudi shule. Ndio, inua mkono tuamini Mungu kwa 50,000. Umeinua lakini ndani mwako shetani akaanza kuhubiria. Hauna maana kama ni kwa kweli. Tarehe 1 ama sijui tarehe ngapi watoto kana waende shule. Ukitoka hapa wewe unakuwa pastor ya mwingine. Ya kusimuleko. Naona kama wewe ni mwenye wao wanakusimula from today, mtu akikwambia kusimuleko mwambie sitaki kusimulwa. Kure kure. Kama wewe ni kure kure mwambie mimi sitaki. Mchungaji alisema ni 50,000 kwa sasa sina kwa macho ya wanadamu. But the spirit of arrival ndani mwangu inaniambia niko na sasa don't look on what you have, look on what you don't have. Na macho ya imani ni tofauti na macho ya kawaida. Macho ya nje hayaoni penye macho ya ndani inaona. Na hello. Leo ni Jumapili yetu ya tatu. Tulipata plot juzi. Na si ka plot kadogo. Hapo tumeambia watoto tarehe 1 tuko na mkutano ya leaders. Huyu amekuja akaomba wafundi wakianza kujenga. Nikamwambia penda tusingoje mpaka hii ukuta ya mawe itakuja baadaye. Lakini kama Mungu ametupea plot hapa Kiminini, mbona tusihame? Rent penye tulikuwa tumelipa mpaka mwezi wa 6. Naambia wapendwa, mwezi wa 6 hatungoji. Hatuambii landlord aturudishie pesa. Tubomoe hii yenye tuko nayo mabati, tuende kwa uwanja. Jumapili ya kwanza tumefanya ibada kwa baba askofu pasipo choo. Tukaomba jirani, tukamwambia jirani fanya hivi. Tutakuwa na wapendwa hapa si wengi sana, lakini turuhusu tutumie choo yako. Akasema hamna shida. Lakini nikamwambia hiyo siku tumeruhusiwa, nikamwambia wapendwa, jirani anasema ametupea choo kwa mara ya kwanza, lakini ya pili tutapata ameweka kufuli.
Hatutampiga maana ni kwake. Then on the same service, one of the family wakanipea 20,000. Bishop, fanyeni nataka kufanya. Mwambia basi sasa tumalizie hiyo shughuli. Maana pia ulikuwa na target hawa wanakuja, mngeenda kwa jirani. Ona, ukitembea na watu wenye wamefaulu, utafaulu. Hiyo ndio point yake. Ukitembea na watu wenye wamefaulu, hawa wako na maplot. Bishop ananiambia omba hapa, wewe ndio uko na neema na mimi mwenyewe niko kwa landi. Hawa wakifaulu, neema ya hiyo kufaulu inaniangukia mimi. Ona, we don't have, sijisifu kwamba tuko kwa hiyo plot maana tutia bidii sana. Hata ukiniuliza pastor Hodari, pesa ilipatikanaje, mimi sijui. Na ni pesa ngapi? Ni nyingi tu. Yenye nikikwambia utashtuka na sitaki nikwambie. Mlipata aje? I have no idea. Lakini I want to believe wakati kwa nasoma hii na naandaa hii somo, it is because of these friends. Their wisdom automatically becomes my wisdom. Any person that you choose to walk together with anakuinfluence. Ukitembea na mtu anasema kwamba mimi siwezangi, siendangi, sijuangi, sitakingi, sifanyingi, hizo sifanyi, siendi, sitaki, sikuji. Ona, automatically the spirit of sikuji, siendi inaingia ndani mwako. Lakini ukitembea na mtu kwamba inawezekana. Ona, kwa roadmap yake ameandika. Kwa nchi watu hawaone, lakini yeye ameandika kwa signpost ya barabara yake kwamba yote inawezekana. Now, kama watu hawaoni kuwezekana, unaandika kwa maandishi makubwa ya kwamba yote inawezekana. Kwa hii barabara ya mafanisi yako, kwa barabara ya huduma yako, kwa barabara ya watoto wako, kwa barabara ya kesho yako, andika kwa maandishi makubwa ya kwamba yote inawezekana.
Shangilia Yesu. Bwana asifiwe. Jumapili zimepita tatu nikiwa ninaongelea about the God of impossibilities. Mungu ambaye anafanya mambo yasiyowezekana yakawezekana. And he is the same God. Praise the name of the Lord. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki. Safari tuliyoianza hatukuiona kama wanadamu. There is a friend of mine alikufa. Anaitwa Pastor Alex Tulula. Wachungaji hao wanamjua. Wakati mmoja akaniambia, Mungu anasema utaenda tena, utaenda mbali. Na nikafikiria vile nimepita na vile ugumu umekuwa na vile matatizo yamekuwa. Nilikuwa nime give up. Before tukuje kuanza hii huduma kanisa hili hapa, Mungu aliniongelesha mara tatu. Na nilikuwa ninaletewa full scope 7 zimeandikwa. Nisome. Hivi ndivyo unatakana kuwa na hivi ndivyo unatakana kwenda. Nilikuwa nimekataa. Siku ya mwisho ambayo nilifanya mkutano ndio niseme sitaki kuwa mhubiri tena. Mzee Lianda ndio ulikuwa chairman. Unakumbuka? Simama. Bwana asifiwe. Huyo ni polisi. Akasema mchungaji, na tunaona umevunjika moyo, wacha mimi nikuwe chairman ya hii mkutano leo. Bwana asifiwe. Nikisema sitaki kuwa mchungaji tena kwa sababu mahali nimefika imetosha. Na kumbe wakati na majira ya Mungu yapo aliyokusudia tufikie. Jina la Bwana litukuzwe. So nataka kushukuru Mungu kwa sababu ametubeba kutoka katika kiwango ambacho hatungeweza kubebeka ama kujibeba na akatufikisha mahali tulipo leo hii. Utukufu una Mungu wa mbinguni. Nataka tusimame juu tuabudu Mungu huyu mwenye nguvu aliye na matendo makuu sana kwetu, ambaye ametuleta kufika mahali tumefika, aabudiwaye katika vizazi vyote vilivyo hai na vilivyoondoka, yeye bado ni Mungu. Nashukuru sana askofu kutenga muda wako kuja kuabudu pamoja nasi. Bwana asifiwe. Na kuleta neno la Mungu ambalo limebeba uhai, limebeba uzima, limebeba ushindi, limetupandisha katika kiwango kingine.
katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na naomba e Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba e Bwana nitawaliwe nawe. Ninaomba Bwana, naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Yahweh.
Tawaliwe nawe.
Bwana naomba leo unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Yahweh nitawaliwe nawe Yahweh. Bwana naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe. Yahweh naomba Yahweh unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe wewe Yahweh. Bwana naomba Bwana unitakase reboseka tebozeria Bwana
Nitawaliwe nawe.
Bwana wa uamsho ambaye huenda pamoja na watu wake, akaweka roho ya ushindi, akaweka roho ya ufanisi, akaweka roho ya kuweza, akaweka roho ya kufika salama. Awe sehemu yako, akushikilie na akuwezeshe, akutawale na akumiliki wewe kwa msaada wa mkono wake, akudumishe na kujenga katika wema wake na rehema zake milele yote. Mungu mwenye nguvu, Bwana wa mabwana,
Bwana naomba nitawaliwe nawe.
Bwana naomba, naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba
Nitawaliwe nawe. Bwana naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba
Bwana
nitawaliwe
kwamba mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana tawaliwe nawe. Bwana naomba Bwana unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba leo nitawaliwe nawe. Ninaomba Bwana.
Bwana naomba Baba unitakase Mungu mwenye nguvu. Bwana naomba Bwana nitawaliwe nawe.
Lord, ambia Mungu neno wakati umepewa nafasi ya kusimama mbele zake, mwenye neema na rehema, mfalme mwenye ukuu na utawala wa milele.
Naomba kibali na neema yako Yesu, tembee nayo katika huduma hii
Mheshimiwe Bwana, tukuzwe Mungu wa milele, uabudiwe nyakati zote, umejaa sifa na heshima, adhama, mamlaka na uwezo ni vyako.
katika viwango vingine kwa utukufu wa jina lako. Uniwezeshe Mungu mwenye nguvu, unipe ufahamu na hekima yako Baba,
Kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama.
wa milele.
Kwako Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye Asante kwa neema hii. Asante kunishirikisha katika kibali hiki. Asante kunishirikisha katika ibada hizi.
Umekuwa mwema kwetu,
Asante kunishirikisha katika neema na ukuu wako katika madhabahu haya.
yako imetutosha. Bwana kwa wema wako na fadhili zako za milele.
Asante kunipa nafasi mbele zako Mwokozi. Pokea adhama, sifa, utukufu na heshima.
Fadhili zako ni mpya siku baada nyingine.
Maana wewe ni Mungu. Emo sale kuriko ferelo.
Tunakushukuru Asante Mungu wa rehema.
Zembo zinola poteida la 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 la.
Ya utukufu.
Itoribito posei. Zempa satan leva siko.
Bwana wa milele.
Hallelujah.
Wewe unaweza,
Hallelujah. Pastor Mary Joffrey.
unastahili,
Pastor Mary Joffrey. Hallelujah. Sebo seka tila.
Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili.
Tunaomba. Baba wa mbinguni, nataka nikushukuru masaa haya kwa sababu wewe ni mwaminifu. Umbali huu tumesema ya kwamba ni wewe umetuleta. Haijawa rahisi, ni Bwana umetushika mkono. Tumekubali ya kwamba bila wewe hatungefika mahali ambapo tumefika. Tumesema ya kwamba uabudiwe siku zote na uonekane kwa sababu wewe ni mwaminifu. Nataka nikushukuru kwa nafasi hii. Kuna wapendwa watumishi wako wamejinyima, wametoa mahali hapa. Imekupendeza wewe ibada hii sawa na mapenzi yako. Kwa hivyo kila mmoja ambaye ametoa umemwona vyema. Mtembelee kadri ya makusudi yako. Asante Baba Yesu. Tumesikia neno lako. Limekuwa neno la ajabu. Limekuwa neno la kibali. Limetusongesha viwango vingine. Ni wewe tu Bwana umesema nasi. Tumekubali kushuka, wewe uinuliwe. Asante Bwana. Mbele yetu kuna keki ambayo imeandaliwa. Ni kwa sababu tu ya kukupa sifa na shukurani kwa yale ambayo umetutendea. Naposhiriki, wacha mapenzi yako yakatendeke. Na ni kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru.
Amen. Thank you, Jesus.
Tuketi. Wakati tunapoketi tukijiandaa kwa sababu ya keki. Project chair. Hii keki tuko tunasherehekea kwa sababu tumesafiri pamoja kufanya kazi. Sasa unaweza kuja. Hii kisu ni yetu.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama kama vilivyo nyota, ngurumo, vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia.
Tupige shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu wakati tunaposherehekea ukuu wa Bwana.
Nikitembea pote duniani, ndege huimba na wasikia, milima hupendeza macho sana, upepo nao nafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Ndoto, ndoto yangu, ndoto, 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 ndoto yangu, ndoto, ndoto, ndoto yangu, ndoto, ndoto yangu, ndoto, ndoto yangu, ndoto, ndoto yangu, ndoto, ndoto, ndoto yangu, ndoto, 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 ndoto yangu, ndoto, ndoto.
Bwana asifiwe. Tunaona keki hii imeandikwa 6th Anniversary Garden of Praise Faith Church. Nasi tunaipokea mbele zenu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi.
Wakati wa kulima mimi nililima kwa maumivu, hata nilipopanda kusubiri, hata nilipopanda inibidi kusubiri.
Amen. Shangilia Yehova. Tumemaliza.
Nilisubiri kwa maumivu, mimi nilingoja, nilisubiri sikusahau kumwagilia, mimi nilisubiri sikuacha weka mbolea. Leo ni mwaka wangu, mwaka wangu wa neema. Leo, leo subira imevuta heri. Leo, leo ni siku yangu. Aha. Mwaka wangu, mwaka wangu wa heshima, nimetendewa, mwaka wa kuinuliwa, mwaka, mwaka wa heshima, mwaka wa baraka uliokubalika na Mungu mwenyewe. Mwaka, mwaka wa heshima, wa mavuno yangu, mwaka wa baraka yangu. Nayaona mema kwa maisha yangu, nayaona. Maandiko yamesema unavyo mtu ndivyo alivyo. Huu ni mwaka wangu, mwaka wangu wa heshima. Huu ni mwaka wangu, ni mwaka wa urejesho. Vilivyoliwa na nzige na tunutu vinarudishwa. Ile heshima niliyoikosa naipata, maana huu ni mwaka wangu, mwaka wa heshima. Kila apandacho mtu atavuna. Nilipanda kwa maumivu, leo navuna kwa furaha. Ile miaka iloliwa na nzige na tunutu, Bwana anairudisha tena dabo dabo. Mwaka wa kumiliki, mwaka wa kutawala, mwaka wa heshima, mwaka uliokubalika na Mungu kwangu ndio huu. Mimi ni mwaka wangu, tena mwaka wangu, mwaka wa urejesho, Huu ni mwaka wangu,
Mwaka wa neema, mwaka wa furaha, mwaka wa upendeleo, mwaka wangu wa heshima, mwaka wa neema yangu, kupokea toka kwa Mungu, Wale bado wanakula keki mnaweza endelea. Mama kanisa yuko hapo akipata nafasi.
Pokea sifa Bwana wa